Mtazamaji, baada ya daraja la Mto Wami kuonekana likiwa na ajali za mara kwa mara, ukafanyika mchakato wa ujenzi wa daraja jipya katika Mto Wami. Daraja jipya likaanza kujengwa na sasa limekamilika likiwa na urefu wa mita 513. Barabara za maingilio zina urefu wa kilomita 3.5. Ujenzi ulianza Oktoba 2018. Fedha iliyotumika ni takriban shilingi bilioni 75 na ujenzi umekamilika na mwezi huu Oktoba 2022. Kwa nini lilijengwa daraja jingine tena katika Mto Wami? Ni hivi, daraja la kwanza lililokuwepo lilijengwa mwaka 1959, lilikuwa ni jembamba lisiloruhusu magari mawili kupita kwa wakati mmoja. Wakati nchi ikikua kwa kasi, magari yakizidi kuwa mengi, ajali zikawa nyingi eneo hilo. Daraja jipya linaweza kuruhusu magari mawili kupita kwa wakati mmoja, kwa sababu nchi sasa imekuwa na watu wengi, magari mengi na vyombo vingi vinavyotumia barabara. Nini yatakuwa matokeo ya daraja hili unaloliona? Kutakuwa na kupungua au kuisha kabisa kwa ajali na hivyo kuongeza ufanisi wa utendaji wa kazi kwa watu, kwa sababu watu watapita kwa haraka kwenye daraja hili kuelekea kwenda kufanya shughuli zao za kiuchumi, na ajali zitakuwa chache, na hiyo itakuwa imeokoa maisha ya watu. Mradi huu umetekelezwa na kampuni ya CCC China Civil ya kutoka nchini China. Vijana wa Kitanzania zaidi ya 400 waliajiriwa katika mradi huu na kujipatia kipato. Daraja hili limekamilishwa chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lilianza chini ya John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano hayati.